Huwezi kuwa unapiga kifua uwe huko na Mungu. Huwezi kuwa na madharau, unaita wenzako waganga, unaita wenzako kama Musalia alikuwa anamuita, huyu ni mtu wa kumbe kumbe. Unaona, naita sisi Waluhya watu wa kumbe kumbe hao. Mnaona? Hiyo madharau huwezi kuwa nayo uwe president. He is not going to be the president after 2022. Ha? Huwezi kuleta narrative ya maskini na matajiri. You cannot introduce class war katika nchi. Anataka vita. William Samoei Ruto kita anatafuta Wakenya wapigane. Yeye amejua hawezi pata hiyo kiti, na watu wasimfuate, na ukimfuata itakuwa shauri yako. Kwa ajili sisi ni wazee, tutakaa mbali, tutakuwa tunawaangalia, na sisi hatujali kwenda kwa ajili yote mazuri ya dunia tumeona, tumezaa, tuna kila kitu. Wewe ambaye unatembea kwa barabara ukikunywa chang'aa ukisema Ruto, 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 wewe ndiye atafuta wewe, shenzi sana wewe. Nilikuwa nasema mambo ya wafanyikazi wale wa afya, madaktari wamegoma, clinical officers wako kwa strike, nurses mgomo wao umechukua miezi sasa. Nataka kuwasihi governors, haswa sasa Governor Wambora amechukua, he's a humble man, aketi na vyama hivi vya madaktari, vyama vya manurses, clinical officers, watengeneze way forward, a return to work formula. Hata kama hawana pesa, waambie vijana wetu, nyinyi mrudi, budget hii ikichapwa, tukimaliza mwezi wa 6 tutawalipa. Madaktari watarudi. Watu wanakufa mahospitalini. Now we want also the national government through Mutahi Kagwe to directly intervene. Ukiwa na watoto yako huchoki. And I want to appeal also to His Excellency the President. He's a worker number one. He should not get tired. He should open up mediation with health service providers, more so doctors. COVID hii inamaliza watu wetu, na madaktari wamefanya kazi mzuri sana na manurses. I would appeal us to assist the government, to support the government for negotiations and dialogue between the striking nurses, the doctors, clinical officers, and government.